Mambo vipi mtazamaji, hapa ndipo nyumbani kwake Nurat, binti aliyekutwa na mkasa wa kuchumbiwa na jini bila kujua kwamba yule aliyemchumbia ni jini. So leo nitapiga naye story kiundani kuhusu mkasa huu. Karibu sana, mimi naitwa Modo HD, patana na mimi. Naam, hapa niko na binti Nurat, mchumba wa jini. Asije kuwepo jini huku ndani,
Hapana, hawezi kuwepo hapa.
au sio? Anyway, karibu kwa kujitambulisha majina yako na baada ya hapo tuweze kupiga story kuhusu mkasa uliokukuta.
Jina langu naitwa Nurat Muhammad Masunga. Mimi nimesoma katika shule ya msingi Nyang'hanga iliyopo wilayani Kahama. Baada ya kuhitimu masomo yangu ya primary, nilijiunga na elimu ya sekondari ambayo inaitwa shule ya sekondari Mbulu. Hiyo shule pia ipo hapa hapa wilayani Kahama. Mimi nimezaliwa mnamo mwaka 1995. Ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu ya Mzee Muhammad Masunga. Baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, sikufanikiwa kuendelea na elimu ya juu. Kwa hiyo niliishia tu form 4 nikawepo nyumbani. Nilipokaa nyumbani kwa muda wa miezi kama miwili hivi, dadangu ambaye anaitwa Husna, dadangu mimi anaitwa Husna, yupo huko Ukerewe. Alafu huyo dadangu ndo mtoto wa kwanza sasa tumboni mwetu. Akawa ameniomba mimi niende nikaishi naye kule nyumbani kwake Ukerewe. Kiukweli ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe unajua kama umezaliwa mkoa fulani alafu ukasomea mkoa huo huo, inatokea sasa fursa kwamba unaondoka kwenda mkoa mwingine, ni vile inakuwaga na hamasa. Sikuwa na pingamizi kiukweli, nilikubali na kujiandaa fasta kwa ajili ya safari. Siku ya safari yangu kutoka Kahama kwenda Mwanza, nilisafiri na usafiri wa basi. Nilipofika wa mkoa wa Mwanza, nikatakiwa kupanda meli ili kwenda kwenye hicho kisiwa cha Ukerewe. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupita usafiri wa maji. Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa sana kiukweli. Ila baada ya kuona watu wanaingia, hawana wasiwasi, hawana hofu yoyote, watoto wanaingia, wengine wanakimbizana, nikajipa matumaini. Kwanza nikawaza, ina maana mimi tu ndo nina moyo, mbona wengine wanaenda? Nikapiga moyo konde, nikabeba begi langu, nikaingia na mimi. Baada ya kuingia mle ndani, kama nilivyowaambia, mimi nilikuwa naogopa sana maji. Kwa hiyo nilikaa mle ndani katikati nisiweze hata kuona maji, maana moyo wangu ulikuwa unakwita sana. Basi nikaingia humo ndani nikakaa, nikawa busy na simu yangu. Tunaanza sasa katika mkasa ambavyo ilikuwa baada ya safari yangu kufika ndani ya meli. Alikuja kijana mmoja akakaa karibu yangu, akanisalimia, nikaitikia salamu. Baada ya kuitikia salamu nikawa busy tu na mambo yangu. Yule kijana alivyokaa pale pembeni yangu alikuwa anatafuna karanga, akawa amenigawia na mimi karanga. Kwanza nikasita kuzipokea, nikamwangalia, nilivyomtizama naye akanitizama, akatabasamu. Kaka, nisikufiche, kuna wanaume wazuri, unajua wazuri. Yaani yule kaka alikuwa na mvuto fulani hivi, alikuwa na muonekano wa tofauti. Angekuwa huku kwetu mjini basi tungemuita handsome boy.
Alikuwa ni handsome
Yeah. Kiukweli alikuwa ni handsome boy. Alikuwa mzuri wa sura, tabasamu, yani sipati nimtoe wapi kasoro.
kiasi.
Nikisema mzuri inamaanisha mzuri.
Kiasi kwamba hujawahi kumuona, ni mara yako ya kwanza.
I say sijawahi kabla na hata baada.
Okay.
Nilipokea zile karanga nikawa nimeziweka mdomoni, nikawa natafuna taratibu huku namwangalia kwa kuibia. Alafu sasa yeye baada ya kunipa zile karanga akawa busy tu na kuangalia TV. Kulikuwa na TV mle ndani ya meli, watu wanaangalia. Kwa hiyo naye akawa busy na TV. Ina maana hakunijali tena mimi. Baada ya kupewa zile karanga, nilipoziweka mdomoni na kuanza kuzitafuna, niligundua kitu cha tofauti.
Kitu gani tena?
Zile karanga zilikuwa na ladha tofauti kabisa na karanga ambazo tumezoea kula. Zina muonekano kama karanga tu hizi karanga ambazo tunakula kila siku, lakini zina ladha kama ya chocolate au naweza sema sijui hata niseme vipi, ila zilikuwa tamu sana na zilikuwa na ladha nzuri mno. Sasa wakati tunaendelea kula zile karanga, si unajua unapokula karanga lazima koo linakauka. Nikaamua kuamka na kupata maji. Nilienda nikanunua maji makopo mawili, nikaja nikampa na yeye chupa moja, chupa moja nikafungua mimi nikanywa. Yaani muda wote yale matendo anafanya yeye anatabasamu tu. Sijui hajui kukasirika, sielewi. Yaani kadri alivyokuwa anatabasamu, mimi ndo alizidi kunishawishi na kunifanya nihisi niwe na hisia kali sana juu yake. Basi nikawa natafuna huku namwangalia kwa kuibia ibia hivyo. Baada ya kuona yuko too serious, ikabidi mimi nianze kumsemesha. Nikamwambia, kaka, karanga zako tamu. Akaniangalia akatabasamu tu. Nikamuuliza tena, kaka, samahani unaitwa nani? Akaniambia jina lake anaitwa Zuberi, anaishi Ukerewe na ndiko anakoenda. Baada ya kunijibu hivyo, naye akaniuliza mimi naitwa nani. Nikajitambulisha, nikamwambia naenda kwa dadangu Nansio Ukerewe. Akaniambia mbona mimi pale Nansio ni mwenyeji. Baada ya kuniambia kwamba yeye ni mwenyeji pale, nikamwambia mimi naenda kwa dadangu anaitwa Husna, ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari pale Nansio. Nilipomwambia hivyo akasema, kumbe unaenda kwa mama Shabani. Nilishtuka. Nikamuuliza wewe unamfahamu? Akasema ndio, mimi namfahamu mama Shabani. Akawa amenitajia na watoto wake wengine majina. Nikafurahi, nikaona nimepata mwenyeji. Nikamwambia kumbe utanipeleka mpaka nyumbani. Akanijibu haina shida, nitakupeleka mpaka nyumbani. Kaka, nisikufiche, ni muda mchache, lakini nilijikuta nimempenda ghafla. Nilijikuta nimevutiwa naye. Sema ndo kama hivyo, mwenzangu yuko tu busy muda wote, ina maana mazungumzo mpaka nianzishe mimi. Basi tukaondoka. Baada ya kufika feri sasa pale watu wakaanza kushuka. Nikampa mkoba wangu, nikamwambia sasa nishikie mkoba niende nikabebe begi tuje tutoke wote. Nia yangu najua ananipeleka mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Nikaingia tena kule ndani ambako tunatunza mizigo ya abiria, nikachukua begi langu nikarudi. Wakati narudi nafika pale tulipokuwa tumekaa, kwanza nikashtuka, simuoni Zuberi pale, lakini kuna tu ule mkoba wangu. Nikaangaza angaza huku na huku, labda kuna sehemu amesimama ananisubiri, lakini sikumuona. Nikabeba mkoba nikahisi labda akatoka nje atakuwa amenisubiri nje. Nikatoka mpaka nje nikamwangaza, sikumuona. Nikarudi tena mpaka ndani ya meli, nikahisi labda yuko uani. Nikaingia mpaka kule kwenye vyoo vya wanaume jamani, lakini pia hapakuwa na mtu. Da, moyo wangu ulikosa raha. Kwanza nikajiuliza kwa nini kaniacha. Nikabeba tu begi langu nikaondoka hivyo hivyo, niko mnyonge.
Nikatoka mpaka nje naangaza huku na huku nikiwa na matumaini ya kwamba nitamuona, lakini sikumuona. Sasa wakati napiga hatua tayari nipo nje, nikasikia mtu ananiita. Niligeuka haraka haraka kwa shauku nikijua ni Zuberi. Baada ya kugeuka hivi nikakutana na Shabani. Kwanza nilikosa raha. Shabani alinipokea kwa furaha, ila mimi sasa, yaani ile furaha yote imeisha. Akanisalimia. Baada ya kunisalimia tu nikamuuliza swali, umemwona Zuberi? Kwanza naye akashangaa, Zuberi? Zuberi ndo nani? Nikamwambia basi kama hujamuona tuondoke. Tukabeba mizigo tukaondoka. Tukaenda mpaka nyumbani, maana haikuwa mbali sana. Tumefika nyumbani tukamkuta dada. Dada pia akanipokea na furaha zake kama zote. Mimi sasa ni ile furaha yote imetoweka kabisa. Tukaingia ndani, dada akawa amenionyesha chumba ambacho nitakuwa nakaa kwa huo muda. Niliingia mle ndani nina uchovu kwanza, moyo unaniuma, nina mawazo. Nikajitupia pale kitandani nikapumzika, baadaye nikasema ngoja nioge. Nikajifunga kanga yangu kwa ajili ya kwenda kuoga. Sasa nikawa nimefungua kile kipochi ili nitoe sabuni ya kuogea. Nilipofungua ule mkoba kutoa sabuni ya kuogea, nilikuta kitu ambacho sikukitegemea kabisa.
Ha? Kitu gani? Sana kwa kufuatilia mkasa huu. Kumbuka hii ni episode 1 na sasa ni episode 2. Mimi naitwa Modo HD.